Urusi imelitaka shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA kuwa na msimamo wa wazi zaidi kuhusiana na usalama wa nyuklia siku moja baada ya mkuu wa shirika hilo kutembelea kinu cha nyuklia cha Urusi. Inasema hayo wakati Ukraine ikisema hii leo kwamba kwa mara ya kwanza imefyatua kombora lililotengenezwa nchini humo. Lilian Mtono na mengi zaidi.
Mkuu wa IAEA Rafael Grossi ametembelea kinu cha nyuklia cha Kursk jana Jumanne na kuonya juu ya kitisho cha ajali inayoweza kutokea kwenye kinu hicho. Amesema amekagua athari zilizosababishwa na shambulizi la droni ambalo Urusi inadai lilifanywa na Ukraine. Shirika la habari la Urusi RIA limemnukuu msemaji wa wizara ya mambo ya nje Maria Zakharova akisema kwenye mahojiano na kituo cha redio kwamba Moscow ililitaka shirika hilo la IAEA kuzungumzia kwa uwazi zaidi suala la usalama wa nyuklia, ingawa alisema hawalishinikizi shirika hilo kuchukua mkondo wa Urusi. Ukraine hata hivyo haijazungumzia madai ya Urusi kwamba ilikishambulia kinu hicho kilichoko katika jimbo la Kursk karibu na mahali ambako Ukraine ilianzisha mashambulizi ya kushtukiza Agosti 6 ambayo Urusi bado inajaribu kuyadhibiti. Nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema kwa mara ya kwanza wamejaribisha kombora lililotengenezwa nchini humo wakati wakilenga kubadilisha mkondo wa vita hivyo dhidi ya Urusi kwa kutumia silaha bora zaidi. Zelensky alitoa tangazo hilo kwenye kongamano mjini Kiev jana Jumanne, ingawa watengenezaji wa kombora hilo hawakutoa maelezo ya kina juu ya kombora hilo. Waziri wa Ulinzi Rustem Umerov alisema siku ya Jumatatu baada ya mashambulizi makubwa ya Urusi nchini humo kwamba Ukraine imetengeneza silaha za masafa marefu. Tukisalia nchini humo, mkewe Zelensky, Olena Zelenska, amewataka watoto wa taifa hilo kutojichukulia kama kizazi kinachovumilia magumu ya vita na badala yake wajione kama kizazi cha washindi. Amesema hayo baada ya ziara ya siku nzima katika kambi ya watoto wa Ukraine kwenye mji salama wa Uzhhorod na kuongeza kuwa ni muhimu kushughulikia mara moja suala la kuwasaidia watoto hao kukabiliana na kiwewe kilichotokana na vita mara baada ya kurejea kwenye miji iliyokabiliwa na mapigano.
А вже ж криза вимагає і на всіх рівнях ми маємо про це думати.
Kwa kweli huu mgogoro unahitaji majibu na tunapaswa kuufikiria katika ngazi zote.
Я можу відповідати на те, що я роблю на своєму рівні як дружини президента, я дружина в першу чергу тих, хто зараз став вимушеним переселенцем.
Ninaweza kujibu kile ninachofanya kama mke wa rais. Bado ninajaribu kuendeleza ujuzi kuhusu afya ya akili nchini Ukraine.
Mashambulizi ya droni yamezidi kuhanikiza wakati hii leo kukiripotiwa droni za Ukraine kushambulia matenki kadha ya mafuta katika ghala ya mafuta ya Glubokinsiaka iliyoko jimbo la Rostov nchini Urusi. Hayo yanaendelea wakati katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg akiitisha mkutano wa baraza la NATO Ukraine, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa NATO na kuongeza kuwa utawahusisha mabalozi.
Maafisa wa afya wa Palestina wanasema vikosi vya Israel vimeua Wapalestina 9 katika uvamizi kwenye Ukingo wa Magharibi, wakati jeshi likionekana kuanzisha operesheni kwenye miji kadhaa kwa mara moja, huku duru zikiarifu kuwa operesheni hiyo huenda ikadumu kwa siku kadhaa. Wakati huo huo, wapatanishi wa mzozo wa Gaza wanaripotiwa kukutana leo nchini Qatar. Iddi Ssessanga na maelezo zaidi.
Wizara ya afya ya Palestina imesema wanaume wawili waliuawa katika mji wa Jenin na saba mjini Tuba mapema leo. Wizara hiyo imewatambua wawili waliouawa mjini Jenin kuwa ni Qassam Muhammad Jabrin mwenye umri wa miaka 25 na Asem Walid Balut mwenye umri wa miaka 39. Jeshi la Israeli limethibitisha kufanya operesheni mjini Jenin na Tulkarm, mji mwingine wa Ukingo wa Magharibi, likitaja operesheni hiyo kuwa ya kupambana na ugaidi. Makundi ya wapiganaji wa Kipalestina yamesema yalikuwa yanarushiana risasi na jeshi la Israeli. Gavana wa Jenin Kamal Abu Arrub amesema kupitia redio ya Palestina kwamba vikosi vya Israeli vilikuwa vimeuzingira mji huo na kuzuia njia za kuingia na kutoka hospitali na kuvunja miundombinu kwenye kambi ya wakimbizi. Mhudumu wa tiba ya dharura Nidal Odel anaelezea alichoshuhudia.
طبعا على حوالي طبعا الساعة 2.
Majira ya saa 8 usiku jeshi lilivamia kambi ya wakimbizi kwa kutumia idadi kubwa ya wanajeshi wa miguu. Walivamia kambi kutoka maeneo tofauti. Tulishangazwa, kulikuwa na mashambulizi katika eneo ambako watu wanne waliuawa na takribani 10 walijeruhiwa. Mashahidi wawili walitolewa kwenye gari lililolengwa na kuhamishiwa hospitali ya Kituruki mjini Tabas.
وإلى مستشفى التركي في طوباس.
Makabiliano na jeshi la Israeli yameongezeka pakubwa katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Maelfu ya Wapalestina wametiwa nguvuni katika operesheni za kijeshi na wasiopungua 637 wameuawa kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Palestina. Wengi wao wanaripotiwa kuwa wapiganaji, lakini wengine ni vijana wanaorusha tu mawe na raia wasiohusika. Operesheni hii ya karibuni imekuja siku mbili baada ya Israeli kusema ilifanya shambulizi la ndege dhidi ya Ukingo wa Magharibi ambalo mamlaka ya Palestina ilisema liliua watu watano. Jeshi la Israeli limethibitisha vifo hivyo vitano leo na kusema shambulizi hilo lilipiga kile lilichokiita kituo kinachotumiwa na magaidi kufanya shughuli za ugaidi na kuwadhuru wanajeshi wanaoendesha operesheni katika eneo hilo. Kundi la Islamic Jihad ambalo linashirikiana na Hamas katika ukanda wa Gaza na lina uwepo mkubwa kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi limetoa taarifa mapema leo likilaani kile lilichokiita vita vya wazi vya Israeli. Kwa upande wake, Hamas ambayo umaarufu wake umeongezeka sana katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita vya Gaza ilikariri wito wake jana jioni kwa Palestina katika eneo hilo kuasi. Wakati huo huo, duru zimearifu kuwa wapatanishi kutoka Marekani, Misri na Qatar wanakutana hii leo mjini Doha kwa ajili ya mazungumzo ya ngazi ya kitaalamu kuhusu mpango wa kusitisha vita Gaza, bila hata hivyo kutoa ufafanuzi zaidi.
Ni Iddi Ssessanga huyo na taarifa hiyo kuhusu mgogoro wa Mashariki ya Kati. Tukisonga mbele, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer yuko mjini Berlin ambako atakuwa na mazungumzo na viongozi wa Ujerumani kuhusu makubaliano ya kihistoria ya kiuchumi na ulinzi. Kiongozi huyo anatarajia kutumia ziara yake hiyo ya siku mbili Ujerumani na Ufaransa kuweka msingi mpya wa mahusiano na Umoja wa Ulaya. Saumu Mwasimba na ripoti kamili.
Waziri Mkuu Keir Starmer anataka kuiona nchi yake Uingereza inarekebisha mahusiano na washirika wake Umoja wa Ulaya na kujiondoa katika mwelekeo uliochukuliwa huko nyuma na serikali zilizopita zilizoongozwa na hafidhina, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha uchumi wa taifa hilo. Ziara yake katika Umoja wa Ulaya imeanzia hapa Ujerumani, mjini Berlin alikowasili jana Jumanne, na leo amekwisha kutana na Rais Frank Walter Steinmeier baada ya kulitembelea eneo maarufu la lango la kihistoria la Brandenburg, na baadaye akakaribishwa kwa heshima za kijeshi na Kansela Olaf Scholz kwenye ofisi ya kansela. Viongozi hao watajadili mkataba mpya ambao wote wanataraji utaleta ushirikiano wa kijeshi na kuimarisha zaidi ushirikiano katika maeneo kadhaa ikiwemo biashara na nishati. Baadaye mchana watafanya mkutano na waandishi wa habari. Anachokisisitiza waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kwenye ziara hii ni hasa kuyabadilisha mahusiano kati ya nchi yake na Umoja wa Ulaya ambayo yamepwaya tangu Uingereza ilipoamua kujiondoa katika umoja huo. Hata taarifa yake aliyoitoa inaonyesha hivyo. Starmer amesema wanabidi Uingereza hivi sasa kutumia fursa hii ya kipekee kuyarekebisha mahusiano na Umoja wa Ulaya. Uingereza na Ujerumani ambazo ni washirika wa jumuiya ya kijeshi ya NATO na wenye bajeti kubwa za kijeshi katika kanda ya Ulaya Magharibi, hivi sasa wanatafuta njia ya kuimarisha mahusiano ya kijeshi kabla ya uwezekano wa Marekani kuchukua hatua ya kupunguza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine ikiwa Donald Trump atarejea madarakani mwanzoni mwa mwaka ujao. Yote haya ni kwa sababu tayari mgombea huyo wa uchaguzi wa rais nchini Marekani kutoka chama cha Republican ameshatahadharisha kwamba ikiwa ataingia Ikulu, kwa hakika kabisa atatafakari umuhimu au malengo ya taasisi ya NATO na shughuli zake. Trump pia alishasema waziwazi kwamba hatokuwa tayari kupeleka msaada mwingine zaidi kwa Ukraine na pia hatowatetea nchi washirika ambao hawatokuwa tayari kuongeza bajeti zao za ulinzi. Kwa hivyo Berlin na London zinataka kuanzisha ushirikiano wa kiulinzi na huenda ukafanana na ule uliofikiwa kati ya Uingereza na Ufaransa mnamo mwaka 2010 kwa mujibu wa maafisa, huku zikitoka ahadi za kuundwa kikosi cha pamoja na kushirikiana katika suala la kubadilishana vifaa na matumizi ya vituo vya kuendesha utafiti wa silaha za makombora ya nyuklia. Waziri Mkuu wa Uingereza pia atafanya mazungumzo nchini Ujerumani na wakuu wa makampuni ikiwemo mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni kubwa la utengenezaji silaha la Rheinmetall Armin Papperger, ambaye vyombo vya habari mwezi uliopita viliripoti kwamba alilengwa na Urusi katika njama ya kuuliwa, japo Urusi ilisema zilikuwa taarifa za uongo. Baada ya mazungumzo yake mjini Berlin, ataelekea Paris kushiriki Ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya walemavu itakayoanza usiku na atakutana na wakuu wa makampuni mbalimbali kesho Alhamisi.